Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ahalla an-nikaha wa harrama as-sifaha wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin sayyiduna wa azimuna Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu wapenzi wasikilizaji Waislamu watukufu, mimi kidogo shekhe anasema niweze kumusia bi harusi, lakini mimi ningependa kidogo hiyo wasia kwa watu wote inshallah, ambayo wasia huo ni mdogo sana, ni wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo inapatikana hadith katika Sahihu Muslim katika kitabu Sifatil Qiyama, kwenye mlango wa tahrij. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema maneno yafuatayo ambayo itaambatana na maneno ambayo Shekhe Mwalimu Shekhe Awamu alimalizia hapa kuhusikana na masala ya talaka na kuachana kwa mwanaume na mwanamke. Akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia hadithi ya Abi Sufyan an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, inna iblisa yad'uhu ala alma'i, hakika Iblis shaitan huwa anatandika arshi yake, kiti chake anakitia juu ya maji, kisha thumma yab'athu sarayahu, kisha anawatuma wale kundi lake, kongamano, wale ambao mashaitani wa kijini, anawatuma majeshi wake wa kishaitani, anawatuma katika kongamano la watu. Faadnahum minhu manzilatan a'dhamuhum fitnatan. Subhanallah. Mtume anasema baada ya kutuma Ibilisi majeshi wake waende wajitawanyike katika watu, katika kuwaletea tashwishi mbalimbali, kuwafitinisha wanadamu, kuwaletea fitna mbalimbali. Ibilisi baada ya kuwatuma asubuhi, jioni sasa pale kwenye arshi yake juu ya maji anawaita wale kongamano lake la mashaitani anawaita. Sasa wanakuja pale juu ya maji, wanamkuta kwenye renio yao ya usiku, anawauliza hivi, kila mtu anipatie fitna ambayo aliitenda katika mchana mzima, nipatieni ripoti ya fitna ambazo mmezifanya mchana. Watasimama baadhi ya mashaitani, ahaduhum fayaqulu fa'altu kadha wa kadha, mmoja wao atasimama anasema, mimi nilifanya jambo fulani jambo fulani, nimewapiganisha baina ya watu wawili, wamepigana kabisa wakaumizana. Mwingine anasimama anasema fa'altu kadha wa kadha. Ikaja katika sharhi yake ya Imamu Nawawi, kuna mmoja atasema ya kwamba mimi nimekwenda kumshawishi mtu mpaka akafikia kuanguka kazini. Mwingine naye nimemshawishi mwingine mtu fulani, nikamshawishi akakamata chupa ya pombe akanywa. Ibilisi anamwambia wale wote feki kabisa, hakuna mmoja wenu ambaye yuko juu kidaraja. Mwingine atasema kuna mwingine amefikia mpaka kufanya uququl walidaini, amempiga mama yake. Ibilisi anamwambia haujafanya kitu. Lakini kwa mwisho kabisa atasimama mmoja katika mashaitani atasema ya kwamba thumma yajibu ahaduhum fayaqulu ma taraktu hatta faraktu bainahu wa baina imraatihi, mimi mkuu shetani kama wanamwitaga sijue gouverneur kama sijui president shetani, mimi kwa kweli mimi kazi yangu kubwa nilifanya leo mchana, sikuwaacha mke na mume walipokuwa wakizozana, mpaka niliwashawishi sana mpaka wakaachana. Fayakumu Iblis ala arshihi, atasimama Ibilisi kwenye arshi yake, anamwambia karibu, anamkaribisha yule, anamwambia karibu pembeni yako. Hadithi inasema ya kwamba Yudnihi minhu, atamsogeza yule ambaye alifarikisha baina ya mume na mke, anamtia karibu yake, kisha anasema fayaqul ni'ma anta, ni bora wewe. Angalia mabote wenye alirejeter, aliwarejeter wale ambao walifanya uququl walidain. Mtu anapiga mama yake, lakini Ibilisi anaona kama si dhambi ya ajabu yenye inaweza kumshtua. Mtu anakunywa pombe, anazini, anaona kama hakuna kitu, lakini wa hatari zaidi ni yule ambaye alizozana na mke wake mpaka Ibilisi akawafarikisha, wakafanya nini? Mume akaamua kusema nafanya talaka, tuachane. Hadithun sahih katika Sahih Muslim. Kwa hiyo mimi nilipendelea niseme kitu kimoja, ya kwamba Ibilisi anamsifia mtu ambaye anaachanisha na kufarikanisha baina ya mke na mume. Itakuwaje hawa wanandoa ambao kila siku tuko tunafungisha mandoa, kisha matatizo baadaye yanakuja, watu wanafarikiana? Kumbukeni ya kwamba mnafanya kazi ya Ibilisi, na ilhali Allah katuambia katika Qur'ani ya kwamba inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Allah anasema ya kwamba kazi ya Ibilisi yad'u hizbahu, kuwaita kongamano lake la majeshi wake wa kishaitani, lengo lao kubwa waje kuwaleteeni misukosuko na kuwaleteeni fitna mpaka muwe watu wa motoni. Kwa hiyo falyattaqillaha fi zawaji, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwenye masala ya ndoa. Hii itakuwa ni wasia wangu ambao utakuwa ni mpevu kabisa, la'allakum tadhakkarun, kama mtakuwa umezingatia insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu alikuwa ni shekhe wetu, ni mwalimu Sheikh Saifullah Abu Rudud, naye anapitia katika njia ambayo alipitia Sheikh Awamu katika kuhusia vijana wetu, lakini usia wake una yani